Hamisa ameshasema kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu mahusiano alionayo kwa sasa na Kevin Sowax yaende mpaka mwisho wa maisha yao, yani kifo kiwatenganishe. Anaomba kwamba waishie kuwa na familia na waishi kama mke na mume. Sasa hicho ni kitu ambacho vile vile Kevin naye anakionesha. Hivi karibuni amekwenda, au tuseme kwa jana sijui, wamekwenda ukweni kumsalimia Mama Mobetto. Katika ukurasa wake wa Instagram kashare picha moja inamuonesha akiwa na mpenzi wake Hamisa, halafu nyingine akiwa na washikaji wake wamebeba zawadi, pesa 10,000 zimefungwa kwenye kama maua fulani hivi kwa ajili ya kwenda kumpa Hamisa au kumpa mama yake, kwa sababu ugeni ulikuwa kwa ajili ya mama huu. Then picha nyingine wapo dining room hapa kwa ajili ya kupata chakula kama kilikuwa kinakuja hivi. Alafu Hamisa akamwangalia akamshika Kevin kimahaba hapa. Kuna picha nyingine Kevin akiwa amebeba hayo maua yaliyotengenezwa na shilingi 10,000. Ndani ndo hivyo wapo pamoja na Mama Mobetto huku akiwa amemshika mkono. Kwenye caption akawa ameandika kwa Kiswahili, bila shaka Hamisa akamsaidia hapa, wakisikia nafunga ndoa I'll marry you, Hamisa Mobetto, na kuweka emoji ya love. Alafu akasema merci Mama Mobetto, asante kwa mapokezi ya ukarimu mkubwa. Kwa mujibu wa Kevin ni kwamba kama ambavyo Hamisa anamchukulia yeye kama mume wake mtarajiwa, ndivyo hivyo vile vile anamchukulia Hamisa kama mke wake mtarajiwa. Kwa hiyo ni serious relationship, uhusiano fulani ambao pengine ndiko unakoelekea. Kwa upande wa Hamisa, yeye jana alishare picha zingine wakiwa kwenye garden, kuna matunda pale na juisi na bites mbili tatu, halafu akawa ameandika everybody has an addiction, mine happens to be you, Kevin Sowax. Leo nimemwandalia shemeji yenu breakfast kidogo, amekula alafu amekula tena, na akaweka emoji hizo. Na kweli kama ambavyo unaona hapo vitu vinavutia sana, chapati pale, sausage, nyama, matunda, apple, keki na vitu fulani hivi, juice fulani hivi ya watermelon hii hapa. Kevin akawa amecomment hapa akasema every days na kuweka emoji ya love. Naona comments za watu hapa akiwemo Mwijaku akisema nilisema asikule mpaka barua nikabidhiwe jamani, Hamisa leo ulale nyumbani. Mulalava akasema wenyewe mko zenu nyumbani, mmeamkia kwenye maua mna enjoy kivutio na ubunifu, enjoy life, life is sweet. Naona vile vile huyu ni star wa Afrika Kusini anaitwa Kefilwe Mabote amemwambia love this for you babe. Na watu wengi sana kina Sheila Gashumba, Mganda huyu, wote hapa wapo wakipongeza hiki ambacho wanakiona kilichopo kwa Hamisa na mpenzi wake Kevin. Una mtazamo gani? Unadhani kwamba wataishia kwenye ndoa ama kuna yale maneno ya wakatishaji tamaa kwamba mtaachana tu? Siyaoni sana kiukweli kwenye comments. Bila shaka watu wanaamini kwamba hii inaweza ikawa this is it, au sio? Hii ni yenyewe kabisa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.